Lakini sio Msimbazi, subutu.
Nini kinakukera ndani ya Simba? Tuanze na hapa.
Kinachonikera ndani ya Simba mimi binafsi kokote alipo Murtaza Mangungu, nilisema jana mapema tu, ajitathmini. Asisubiri kumulikiwa vidole. Wewe mpaka unafikia kiongozi wa klabu unakosa amani, unatembea na mabodyguard. Inahusiana na nini? Mbona Swedi Nkwabi tumempigia kula akiwa peke yake bila mtu mwingine yoyote. Lakini alivyoona pale ndani katiba kama inambana, alichokifanya akajifanya kuomba nafasi kusema mimi bwana familia yangu iko Tanga. Sawa? Mimi naomba jamani wana Simba nijiuzulu, nitabaki kuwa mwanachama wa kawaida. Si alisema? Kuna mwanachama wa Simba ulisema alimlaumu bwana Swedi Nkwabi? Hakuna. Tunajua Swedi Nkwabi alikuwa mtu wetu wa karibu. Tulifanya naye kazi nyingi ndani ya Simba na Simba tulikuwa tunapata matokeo. Tatu tulikuwa tunapiga kama kawaida. Sawa? Kwa hiyo mpaka leo hii mimi binafsi Swedi Nkwabi ni mwenyekiti mzuri ndani ya Simba, lakini kaondoka kutokana na katiba ina kona kona mule ndani. Lakini katiba hiyo hiyo pamoja imepindishwa, lakini bado inatubeba wana Simba.
Ni kama wana Simba mnamkumbuka Babla, ni kama wana Simba pia mnamkumbuka aliyekuwa CEO Barbara Gonzalez. Ili na ukweli wowote?
Ya 120%. Yule mwanadada nimpe maua yake. Siku zote mtu anapofanya vizuri utakiwa kupepesa macho. Nyoosha. Sawa? Ndio inavyotakiwa. Msumeno kama unapita hapa pitisha hapo hapo, sio unapitisha pande pale. Haitakuwa mbao hiyo. Hilo litakuwa banzi.
Kipindi chake mmekomba makombe yote. Kipindi Mo Dewji yupo mlikuwa mnatamba kweli kweli.
Tumetamba sana.
Sasa hivi mpo kinyonge.
Na ndio maana nimekwambia nyumba yetu imeshakaa miaka mingi. Sababu Simba imeanzishwa muda mrefu. Sasa hizi ina miaka zaidi ya 80 na kitu, sawa? Kwa hiyo tumeamua kuivunja, tuboreshe. Sasa hivi kuna mijengo ya kisasa. Sasa hivi kuna mijengo mingine ya mabati huyaoni. Sawa? Ukiacha huo mchongo wa namna hii, sasa hivi mabati huioni. Wewe unajua ukuta tupu tu. Kumbe bati zipo kwa ndani. Kwa hiyo maana ni sehemu ya kuboresha. Hasa mafundi walikuja kutujengea nyumba yetu sisi sasa hivi. Wamezidisha mchanga mwingi, simenti ndogo, kokoto zinaelea ufa mpaka kule juu. Sasa hizi timu imepasuka pasuka tu. Kwa hiyo nyumba yetu sasa hivi inaufa kila kona. Sawa? Kwa hiyo kikubwa tunamuomba Murtaza Mangungu ajitathmini haraka iwezekanavyo. Sawa, asisubiri mpaka katiba. Tunakumbuka hapa ndugu zetu walimtoa Mchunga. Nani afahamu wanaofuatilia mpira? Mchunga alisimama hivyo hivyo kwenye katiba. Mimi nasimamia katiba, mimi nasimamia katiba. Sawa? Lakini wananchi nikwambie kitu. Katika hizi timu mbili, timu kongwe kula na Doto, sisi na wao tuna utofauti mkubwa sana. Wao wakifungwa wanamfuata mtu nyumbani kwake. Simba atabaki kupiga kelele pale pale nje ya uwanja. So walimsubiri pale Mangungu na wenzake pale wametoka saa 4 usiku siku ile baada ya mechi kutoa sare pale. Sawa? Lakini mwisho wa siku hawakufanikiwa, wakapigwa mabomu ya machozi wakaondoka. Sawa? Kuna mtu alienda kwa Mangungu? Alienda kwa Try Again? Simba wakarimu, Simba wanajua mpira. Wanajua tukimwendea kwake ana haki huyo kutuchukua hatua za kisheria. Mimi nimechaguliwa na wanachama. Si mlipigia kura wenyewe? Niliwazimisha. Wangemnyima angepita. Mimi naamini kapigiwa na watu wachache. Na hao ndio waliompitisha. Ndio wamesababisha tuumie watu wote. Simba ina mashabiki milioni 30 tena na 5 sasa hivi tumechukua huku milioni 5 upande wa pili. Katika milioni 60. Wao wanabaki na milioni 25 tu. Ndio wanabaki nayo. Na mwakani kama tungekuwa tunaendelea kufanya vizuri mpaka leo kutoka 2021 mpaka leo sasa hivi ungekuwa wamebaki na wanachama milioni 5 tu.
Wanasema ya kwamba Simba mnaishusha CV ya Benchika.
Mimi kwanza niseme CV ni nini? Niulize swali kwenye nyinyi ambaye mmesoma zaidi pengine kuliko sisi, afu nitaendelea na hiyo jambo loniuliza.
Ubora wa kocha yule ni kocha wa bora barani Afrika.
Aya, nilikuwa najua ili utaka useme wewe mwandishi ili nitembee nayo vizuri.
Nyinyi mnamshusha.
Maana nikisema mimi nitaonekana mnafiki. Ubora wa kocha. Kocha yule alitoka timu gani? USM Alger, ambaye walicheza na Gongo Wazi hapa, Gongo Wazi hapa kapigwa 2-0 na uwanja bure, sawa? Na vile vile wakapewa ndege ya nchi, wakaenda kule wakabebe kombe, lakini mwisho wa siku wakabeba wale Simba weupe na wakatuongezea madogi kwa sababu wa kizungu ndio wanawatumia sana jeshi letu hapa Tanzania, wakaja kuwaongezea nguvu sasa. Sasa hivi mbwa tunao wengi hapa. Simba weupe tunao kwenye mbuga zetu ambapo tulikuwa hatuna. Lakini kombe wameliacha wapi? Algeria. Sasa angalia maajabu, alobeba kombe hayupo kwenye top 10, hayupo kwenye 20 bora, lakini yeye alomba kashika nafasi ya pili, sawa? Yupo kwenye 17 bora, maana kwenye 20 bora yupo. Hivi hapo si maajabu hayo ya dunia? Sawa? Hayo maajabu ya nini? Ya dunia hayo.
Lakini alimfunga Lale akachukua kombe la shirika ile Super League.
Super League. Alimfunga nani?
Benchika.
Yaani ile kombe lao, yani kama sisi kikombe chetu hiki tunasema sisi cha nani, cha mtani jembe tulichokianzishaga. Yaani wamekianzisha kikombe fulani. Si ndio maana yake? Aloshinda huku na huku kuna kikombe pale kinaanzishwa na kishindania. Atakaoshinda hata ligi ya vijana sikipo, wakishinda si kuna kikombe wanakishindania. Hey.
Wewe ukubali ubora wa Benchika. Nyinyi hamshushi Benchika au mnashusha hamshushi CV ya Benchika?
Sisi hatushuzi CV ya Benchika. Benchika anajishusha mwenyewe kwenye viwango. Kwa sababu Benchika kaja kaikuta Simba ina Jambaleke, ina General Moses Vipo katoka kwenye majeruhi, lakini mimi kwangu bado ni mwamba yule. Mzee wa saluti. Mimi kwangu bado namheshimu mpaka leo. Sawa? Namheshimu mpaka leo. Wewe mwangalia hata akichukua mpira, miondoko yake, yule bado mchezaji. Ila kwa sababu gongo wazi, kila tunachokifanya kwa sababu si mtumbwi wetu ushatoboka, wao wanatia miba.
Kila tukifanya wao wanatia miba. Watu hawajui hilo. Wanajua tatizo la Simba wachezaji wabovu. Ndio maana nilisema jana, hata kama analetwa Haaland wa Man City, afungi pale goli alioni. Hata Haaland aletwe pale Simba, afungi goli alioni.
Aki Haaland
Si unanielewa kwa makini? Sisi wenyewe lazima tujitathmini. Akishaondoka yule jamaa Mangungu, Simba itakuwa bora na umoja tukiurudisha. Sawa, tumefungua kile chumba chetu namba 4. Sisi tunampiga mtu hata baharini.
Kwa subiri maswali kwanza. Unaongea muda wote wewe tu. Vipi?
Tutampiga mtu, subiri. Tutapiga mtu mpaka baharini.
Shughuli yako peke yako hii.
Sawa? Tutapiga mtu mpaka wapi?
Watu wale hapa hapa.
Mpaka baharini. Kwa hiyo namuomba Mangungu aiache Simba ikiwa salama, asitake makubwa, sawa?
Njikeni maharage huko. Na leo kutwa ikata goli.
Amefanya yake ambaye kayafanya ndani ya misimu ambaye yuko kwenye uongozi, palipobaki atupishe. Wananchi washachukua kombe mara tatu. Washaifikia rekodi yao mwaka 2015, 16 mpaka 17. Kwa hiyo hii inayofuata 2025 watu wache tuendeleze pale tulikoishia 2021. Hawatakiwi kutufikia ile mara 4.
Sasa hivi umewaachia. Unakiri kwamba Young Africans ni bingwa,
Tushakili kwa sababu hapa palikobaki, sawa? Wewe hata ukishinda kipolo unakuwa wamekuzidi pointi 9. Wao pengine watakuwa wamebakisha si michezo 6 si 7. Piga hesabu, wapoteze pointi 9 kwenye michezo hiyo. Wagumu wote washamalizana nao. Anafungwa na nani huyu Gongowazi? Mpaka ushukue ubingwa. Sababu Gongowazi sasa wanatumia kila njia, lazima wawe mabingwa. Wewe unawatoaje kwenye reli? Kama mechi ya jana ilikuwa ya kufungwa na hawajafungwa. Anawafunga nani mwingine? Kwa hapa ndani. Maana kwa kuwafunga ilikuwa ni sisi na Azam. Azam washawakanda. Sisi tumewakosa. Sasa unaupataje ubingwa? Sasa hizi maana nafasi iliyobaki si ni moja tu. Sawa? Nafasi iliyobaki ni moja tu ya nafasi ya pili, na hiyo ishakuwa ngumu. Maana ilikuwa jana tungeshinda tungekuwa tofauti pointi 4, tungemaliza vipolo vyetu na Azam. Tungekuwa tunawazidi pointi ngapi? Pointi 4. Lakini jana tumefungwa, maana Azam tutawazidi pointi 1 kama tutashinda vipolo vyetu. Sijajua mechi yao ya leo hapo bado inaendelea. Sijajua mpaka saizi matokeo yao yakoje.
Sogee.
Sawa? Sijajua. Kwa hiyo maana yake
Ngwale.
wakishinda, lakini walichokifanya Gongowazi wameenda kumuonyesha moja kwa moja GB 64 ni Gongowazi. Wakati ni Simba, lakini ataonekana Gongowazi kwa sababu mapenzi ya timu hayapo kwenye jezi niliyovaa hapa. Mimi naweza nikawa nazungumza hapa, lakini nikawa upande wa pili. Sawa sawa.
lakini unaonekana ni mwenye hasira kweli kweli. Nini kinakupelekea kuwa katika hali hii?
Hasira inayonipelekea matukio ambayo yanaendelea bado hayanifurahishi.
Matokeo ya Simba.
Matokeo hii, hakuna mtu analala kwa kupata furaha. Mimi sasa hivi sipo Dar es Salaam kwa muda kidogo. Niko mbali na mji, si ndio? Lakini taarifa nazipata kwa sababu nafuatilia michezo. Na hata ninazungumza hapa, sio kwamba mimi nalala naota. Mimi sioti, mimi nafuatilia michezo. Ndio maana nilisema hata Ally Kamwe wakati anahojiwa kuelekea mechi ya dabi, bwana tunasikia kuna ofa imetoka Azam na wamethibitisha kupitia msemaji wao wa Azam kwamba tumepeleka ofa ya kumhitaji Clement Mzize, tunamhitaji awe striker wetu msimu unaokuja. Ni jambo jema kwa mchezaji, anaulizwa anasema sisi tunawaza dabi. Wewe hivyo kweli huyo msemaji unamuelewa wewe? Ili jambo gani kuletewa ofa katikati ya msimu au kuelekea mwishoni mwa msimu? Bora angesemekana kwamba wao wanaleta viashiria fulani vya utata, sawa, mtatutoa kwenye reli, sio ofa. Ofa ni kitu cha kawaida, maana hata mchezaji anapata faraja kwamba kumbe bado anahitajika na vilabu vya hapa hapa ndani, acha vya nje. Sababu nasikia kuna klabu inamhitaji huko nje ya nchi pia. Na wao inaonekana kwamba mkataba wake ulikuwa unaelekea kuisha, wamemuongeza si miaka miwili. Juzi walivyokuwa Azam wameleta ofa. Kwa hiyo maana hata wao bado kwenye mikataba wana ubabaishaji. Hawako sawa sawa, wapo kwenye ubabaishaji. Kwa hiyo kikubwa wananchi wanatakiwa wajitathmini. Hii sio sawa hata kidogo. Kwa hiyo GB 64 ni Simba, lakini kutoka sasa mashabiki wengi wa Simba watasema huyu sio Simba. Kwa sababu alichokifanya Gongowazi leo kwenda kumtoa sio sahihi. Nyie mnachangiwa kila siku hapa mibakuli. Jengo lenyewe mmepewa la msaada. Hati ipo kwa Mama Karume, Karume kafa, hati iko kwa Mzee Karume. Wanakwambia ona Simba, jengo lile katoa Mzee Karume. Hati ya Simba iko kwa nani? Sio kwa Mzee Kilomoni. Mzee Kilomoni mzee wa Karume. Yule mzee wa Simba Sports Club. Kacheza Simba Sunderland. Wewe leo unaniambia hati yako iko kwa Mama Karume. Mama Karume hata akiondoka leo duniani simuombei mabaya, lakini hati itakabidhiwa kwa mwanae. Si unaelewa? Ile hati itaenda kwa mwanae. Haiendi kwa kiongozi yote klabu ya wananchi. Pamoja wazee wanawaheshimisha ndio wenye klabu. Ile klabu ya Mama Karume. Hata akisema leo lile jengo na atakalo kubadilisha hapa, utakuta Tigo pale kwa matangazo yao wanafanya biashara zao.